Karibu katika channel inaitwa FYIP Marketing, sehemu ambayo utajifunza masuala ya teknolojia, social media na jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni na tutorial mbalimbali za kuhusu simu zetu za mkononi za Android na kodi mbalimbali. Kila mtu najua umeclick video hii ili kujua kati ya hizi video za kawaida na short video ipi bora kupost kwenye YouTube, ipi ambayo ina manufaa mazuri. Kwanza tukianza kwanza, kabla ya kufanya chochote, tuchambue kwanza mtandao wa YouTube. Mtandao wa YouTube ni mmoja kati ya mtandao ambao unalipa watu, watumiaji au watengenezaji wa maudhui kwa kuweka matangazo katika video zao na kuweza kupata kiasi fulani au asilimia fulani kati ya zile ambazo wawekezaji au wao watu ambao wanatangaza bidhaa yao kiasi ambacho walikiweka. Kwa hivyo kama mtu ameweka kiasi fulani, YouTube anakuwa na asilimia fulani na wewe wanakugea asilimia fulani. Na YouTube mtandao ambao ulianzishwa kitambo, sasa hivi hapo ndio imeshapita sasa hivi toka mtandao utengenezwe, na umekuwa na mafanikio makubwa ya kutengeneza fan base, lakini pia ya kutengenezea kipato kwa ujumla. Ilikuwa ya watu binafsi, lakini iliuzwa kwa Google na mpaka sasa hivi inamilikiwa na Google. Tuende kwanza kuona long form video au hizi video ndefu ambazo tunaangalia za kawaida ni zina manufaa gani au zipoje. Hizi video za kawaida ambazo wengi tumezoea kuziangalia ni video ambazo mara nyingi ndo video ambazo ni maarufu kwa miaka kutoka kitambo na mpaka sasa hivi. Ni video ambazo ndo huwa zinatengenezwa sana, na hata kwenye vifaa vingi unakuta vinasetiwa inasetiwa format ya kutengeneza video kama hizo, mfano kwenye kamera, kwenye simu na vifaa vingine ambavyo vinahusu kurekodi, kwamba wa settings au tunaweza kusema size au resolution ya hiyo video, sijui hapa tuseme namna gani, huwa inasetiwa ya huo mfumo mara nyingi sana. Ndio maana hata utakuta hizi TV huwa zinasetiwa hivyo hizi, ili kuangalia video nzuri inakuwa ipo kwenye ile size. Sasa hizi long form video kwenye YouTube ndio video ambazo ni nyingi sana kuliko short video. Yaani hizi long form video ni video ambazo ni nyingi sana. Kwa sababu gani? YouTube wa kwanza moja kwa moja kuweka hizi short video, hapana. Ilianza hizi video za kawaida ambazo wengi tunatizama, mfano za muziki na nini, baadaye ndo wakaja kuchange wakaweka na short video. Kwa hiyo kwenye YouTube kuna video nyingi za long form video. Kwa hiyo YouTube ina video nyingi za long form video kuliko za short video. Pia tuende kuona short video nazo zipoje. Huu ni mfumo wa video ambao unapangwa, ina maana mtazamaji awe na uwezo wa kutiririka, na maana wa kuscroll. Unaweza uka scroll down ukaona video ambayo ipo mbele, au ukarudia video ambayo uliangalia before, mambo kama hayo. Kwa hiyo hizi ni video ambazo ni ndefu, zinakuwa kwenye mfumo ambapo ukiwa unaitizama inakuwa inachukua nafasi ya simu nzima, ina maana screen inakuwa nzima imejaa ile video. Unakuwa na uwezo ukitaka kuangalia video nyingine una scroll tu, unakuwa una scroll na ambavyo unaweza kuziangalia. Na hizi video ni video ambazo zimejizolea maarufu hivi siku ya karibuni, hasa kama kwa sababu umekuwa na mitandao ambayo inatumia mfumo huo tu wa kutengeneza video. Mfano tunaweza kuona kama TikTok, ni mtandao ambao umekuwa maarufu kwa video zake za aina hiyo tu. Kwa hiyo short video mara nyingi ni nyingi sana, lakini labda TikTok, lakini YouTube hapana. Sasa tuende kuona ipi ni bora kati ya long form video na short video, ipi ni bora. Kwanza tuweze kusema kwamba zote ni bora, zote ni bora, ila inategemea na wewe mwenyewe uta invest muda wako kutengeneza content ya aina gani au video za aina gani. Zote ni bora. Naweza kupa mfano rahisi hapa. Waafrika wengi tuseme hivyo, kwa mtandao kama YouTube hatuwekezi sana kutengeneza short video. Ipo wazi kabisa Waafrika wengi yani hatuna huo muda wa kutengeneza short video, lakini wazungu wengi wanazitengeneza hizo short video. Lakini pia kuna Waafrika wengine ambao bado wanazitengeneza short video. Sasa je, kati ya long form video na short videos, zipi ambazo zinaingiza kipato kizuri? Kwa hapa Afrika tunasema hizi video ndefu au long form video ndio zinakuwa zinaingiza kipato kizuri kuliko hizi short video. Tunasema hivi kwa sababu kwanza, kutimiza vigezo vya short video ni vigumu sana kuliko hata hivi vya long form video. Una hasa tu kupata masaa 4,000 na subscribers 1,000. Unaona kama ni adhabu ya kusomba mawe 1,000 kutoka Dar es Salaam tu Kigoma. Sasa je, ukiambiwa tafuta views milioni 10 ndani ya miezi 3 utaweza? Unaona kunakuwa kuna ugumu fulani hivi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwenye vigezo kwanza kunaanza kuja changamoto kwamba vigezo ni vigumu, na ukiangalia mazingira huku kwetu sio rafiki sana, watu wengi hawa invest muda mwingi kuingia YouTube kwa ajili ya kuangalia hizo video za short video, wanakwenda kule kwa ajili ya kuangalia long form video. Mtu akihitaji short video anaenda TikTok. Kwa huku kwetu tumeshajisetia ile akilini kwamba YouTube ni kwa video za hivi tu, TikTok ndo kwa video za hivi tu. Kwa hiyo ndio maana huku kwetu tunakuta mara nyingi mtu haingii YouTube kwa sababu ya kuangalia short video, na hii ni ipo wazi. Watu wengi hata wewe ukiingia YouTube mara nyingi au invest muda wako au utumie muda wako mwingi au spend muda wako mwingi kuangalia short video, bali ni long form video. Kwa hiyo unaweza kuona cha kwanza hicho. Cha pili tunasemea long form video inatengeneza pesa vizuri kwa sababu unakuwa unapata asilimia nzuri ya kulipwa tofauti na hizi short video. Kwa hiyo unaweza ukafikisha hizo views milioni 1 kama ambavyo umesema, sijui nasema na huwa wanapanga sijui subscriber 500 kama sijakosea hivi. Unaweza ukaifikisha, lakini bado huwa hakuna, hawalipi vizuri kama hizi video zingine. Kwa hiyo unaweza kuta una spend muda wako mwingi lakini haulipwi sana. Kwa kama unataka kuchagua chaguo bora, uchukue hizi video ndefu ndio unazitumia. Lakini kama unapenda tu kuspend muda wako kutengeneza hizi short video, tengeneza, lakini hazina kipato kizuri kama za